Mimi kwa majina naitwa Ali Juma Shiganga, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya hii ya Kishapu. Vile vile nimekaimu ofisi ya Chama cha Mapinduzi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wote tuliohudhuria katika maadhimisho haya ya sherehe hizi za miaka 58 ya Muungano, nataka kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya na tumeweza kujumuika hapa katika swala hili la usafi katika hospitali yetu hii ya Jakaya. Hii ni moja ya kutunza na mazingira. Tumepanda miti katika hatua ya kutunza mazingira yetu. Mazingira haya tunapopanda miti tunafanya kuwa na hali njema ya kuleta mvua, pia na hewa safi kwa ajili ya wagonjwa wetu. Lakini swala la mazingira linataka ni waase wananchi wote wa wilaya ya Kishapu tuweze kupanda miti ili kutunza mazingira yetu, kwa sababu mazingira ni afya kwa kila binadamu. Niwaombe sana hii shughuli ya leo katika kupandaji wa miti na kufanya usafi katika hospitali hii ya Jakaya isiishie leo tu, iendelee, iwe kila mahali katika familia zetu tufanye usafi. Popote palipo na familia tufanye usafi, tupande miti na kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yanakuwa bora. Ndugu zangu, hii sherehe ya Muungano ni moja ya maadhimisho ambayo yameasisiwa na waasisi wetu, viongozi wetu wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abeid Amani Karume, ambao walikuwa ni viongozi wetu ambao walianzisha muungano huu. Huu muungano umeanzishwa mwaka 1964 na leo hii tumefikisha miaka ya 58. Kwa hiyo ni muungano ambao unatusaidia kuhakikisha kwamba Watanzania na Wazanzibari tunakuwa kitu kimoja. Na tunapokuwa tumeungana hivi ni vitu ambavyo vinaleta maendeleo. Leo angalia katika miaka 58 hii, maendeleo katika nchi yetu yamepigwa hatua kubwa sana. Viongozi wote waliotangulia wamefanya maendeleo makubwa makubwa sana. Na mpaka leo hii tunafikia uongozi wa awamu ya 6 kwa upande wa Tanzania bara. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Pia awamu ya 8 inaongozwa na ndugu Hussein Ali Mwinyi huko Zanzibar, na yenyewe imefanya makubwa sana. Kwa kweli tunawapongeza viongozi wetu hawa kwa kufanya makubwa, kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda mbele. Angalia katika kipindi hiki tu cha mwaka mmoja, Mama Samia ameweza kufanya mambo makubwa kwa nchi nzima na kwa wilaya yetu ya Kishapu. Majengo mbalimbali yamejengwa, na hapa katika hospitali ya Jakaya mnaona majengo jinsi ambavyo yanavyoendelea kuota kama uyoga. Nataka niwaambie tu kwamba kipindi cha nyuma maeneo yote hapa palikuwa ni polini, lakini kwa maendeleo yamefanyika, sasa kuna hospitali kubwa na nzuri ya kisasa. Kwa hiyo ninaomba kwamba tuhakikishe kwamba tunashirikiana na wananchi wote wa wilaya ya Kishapu na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri na kuhakikisha kwamba hospitali yetu inakuwa katika hali njema. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kishapu kinampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kushiriki katika filamu hii ya Royal Tours ambayo ameitangaza kimataifa nchi yetu, ambayo saizi imezinduliwa kule Marekani na kwa hivi sasa tarehe 28 itazinduliwa katika nchi yetu ya Tanzania mkoani Arusha. Kwa kweli swala alilofanya mama ni swala kubwa na la kihistoria katika nchi yetu. Wapo wanabeza maendeleo ya shughuli za maendeleo katika nchi yetu zinazofanywa na Mama Samia, lakini nataka niwaambie Watanzania, mama amefanya makubwa sana katika shughuli hii ya kuhakikisha kwamba utalii unakuzwa katika nchi yetu. Ameweza kuhakikisha kwamba anatutangaza, na tunasema kwamba katika hatua hii tutegemee kwamba tutapata watalii wengi kutoka nchi mbalimbali, na hao watalii watatuingizia fedha za kigeni ambazo zitasaidia kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tunampongeza mama, tunasema asante sana mama kwa kuendelea kuupiga mwingi katika nchi yetu. Tunakuomba uendelee kuhakikisha kwamba tunasimama na wewe, tunakuomba tuendelee kusimama na wewe katika hatua hii ya kutuletea maendeleo. Tunakupongeza sana, tunakuunga mkono. Sisi tuko nyuma yako, Watanzania wote na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kishapu. Ninawapongeza sana viongozi wa wilaya ya Kishapu, mkuu wetu wa wilaya Joseph Mkude, dasi wetu pia mkurugenzi wa halmashauri, kwa jinsi ambavyo na wakuu wote wa idara wana jinsi ambavyo wanavyosimamia maendeleo katika wilaya hii ya Kishapu. Vile vile niwapongeze wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimama imara kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema kabisa ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa na viongozi wetu wa serikali. Kidumu Chama cha Mapinduzi!